Naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia tumepata nafasi ya kushiriki kombe la dunia. Ukizingatia duniani kuna nchi nyingi takribani 195, lakini katika mashindano haya zimeweza kushiriki nchi 24, na katika hizo nchi 24 sisi ni mmoja wapo. Vile vile ukija katika bara la Afrika kuna nchi takribani 54 zimeshiriki timu 4, na katika timu 4 sisi ni mmoja wapo. Na mpaka sasa hivi katika mashindano haya tumekwenda katika raundi ya 16 bora. Kwa hiyo tunacheza katika hizo timu 16 bora, ukiangalia katika mtelo wako sisi ni wamoja katika nchi 16 zinazoshiriki. Kwa hiyo kwa maana hiyo hata ukija katika wimbo wetu wa taifa unaanza kuzungumzia Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Kwa hiyo sisi ni wawakilishi wa Tanzania, wa Afrika, na vile vile tunaiwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Mchezo unaokuja tunacheza na Japani, kuna pauzima ni kesho, kwa sababu kama nilivyosema timu inaenda 16 bora. Na narudi vile vile tumekuja katika mashindano, kwa hiyo tupo tayari kushindana na mtu yote tunaokuja, sio katika magrupu, katika mashindano. Kila hatua tutakayofika Mwenyezi Mungu akitujalia, tuna nia ya kushindana, ndio malengo yetu. Kwa jumla nashukuru wale wachezaji wote wako wazima na wana morali kubwa, kwa sababu wanajua wao ndio wawakilishi wa Tanzania. Nashukuru kwa serikali yetu ya Tanzania chini ya Samia Suluhu, kwa sababu ukizingatia toka mwanzo kipindi cha maandalizi mpaka sasa hivi tulipofikia, yupo nasi bega kwa bega, ameweza kutufadhili, na vile vile kuja katibu mkuu na waziri wa michezo kuja jana, yani inaonyesha kwamba tupo nao pamoja, tuko nao pamoja mwanzo mpaka mwisho. Na sisi ambacho tunachoweza kumwahidi ni kufanya vizuri, hatuna kitu kingine bali kumpa furaha mama yetu.
Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza mashindano yetu vizuri na wenyeji huko wametupokea, tunashukuru. Kwenye mashindano tumekuja kujitoa kutetea taifa letu. Cha kwanza zumu letu ni kufanya vizuri, na pia Mwenyezi Mungu ametubariki kuwa na vijana wenye nguvu na pia kuwasikiliza walimu wetu chochote kile wanachotupa uwanjani. Na kushukuru pia na wadau wote waliokuwa huko Uturuki wanatusapoti pamoja na viongozi. Pia bila kumsahau mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa serikali yetu ya Tanzania tunaahidi kufanya vizuri kwenye kombe la dunia na kurudi na kombe. Mechi ijayo tumejipanga kufanya vizuri, kuendeleza mwendelezo wetu, na pia tunaamini Mwenyezi Mungu tutashinda.
Tunamshukuru Mungu kwa kufanikiwa kuqualify kuja kwenye mashindano. Tumekuja huku, tumepambana kadri ya uwezo wetu na jana tumefanikiwa kuwafunga Uzbekistan goli 2-0 na hatimaye tumeingia kwenye hatua ya 16 bora. Hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu na pia naishukuru serikali kwa sababu imetulea vizuri tangu mwezi wa pili kambini mpaka this time tupo nao huku. Namshukuru waziri wa michezo pamoja na katibu kwa support yao waliotuonyesha pamoja na Watanzania ambao wapo huku Uturuki.